Maandiko kama vile Paulo anavyotuambia.
Anavyonena.
Bwana asifiwe.
Amina.
Into this holy state,
Katika hali hii takatifu,
these two persons present come now to be joined.
watu hawa wawili ambao wako hapa wamekuja hapa wapate kuunganishwa.
Hawa watu wawili, kijana huyu na msichana, sasa wamekuja tuwaunganishe. If there's anyone here
Iwapo kuna mtu yeyote hapa ambaye anaweza kutoa sababu kwa nini hawawezi kuunganishwa kihalali katika uelewano huu mtakatifu,
that can show a just cause why they should not be lawfully joined in this holy matrimony, let them now speak.
sasa hebu na huyo mtu aseme kama yuko mwenye anapinga,
Kama kuna mtu yeyote ambaye anaona hawa wawili wasiunganishwe, aongee,
anapinga wasiunganishwe, na aseme, aseme, sema sababu
sema sababu ambayo haiwe hawa watoto wawili hawa wasiunganishwe.
wasiunganishwe.
Kuna jambo lolote uko nayo
Nani ane maswali?
unapinga? Let them now speak
Hebu huyo mwenye anataka kupinga aseme, aseme
or forever hold your peace.
au milele nyamaza.
Tangu leo mmekataa kuongea, mmekataa kupinga hii ndoa na kusema sababu ambayo sitaunganishia, mmenyamaza.
Nyamaza,
Tangu leo mnyamaze kabisa, mtu asizungumze.
nyamaza kabisa milele.
Hata mama usiseme mtoto wako utasema kitu
Sema, sema sasa.
kama unaona si halali uunganishe ndoa, ama washirika wa kanisa usiseme mchungaji aliunganisha watu ambao walikuwa wamekutana. So unyamaze sana tangu leo, na uone kwamba huyu mtoto ambaye nimeunganisha ni halali, ndoa yake ni halali, kama vile Paulo alivyosema.
Ama useme
Keep quiet from today.
Nyamaza kutoka leo kuendelea.
You too,
Enyi wawili,
before Pastor Felix,
mbele ya mchungaji Felix
I will require and will charge you.
nitahitaji na kuamuru, tawaamuru,
Lord, I will charge you both, as you will surely answer at the day of judgment,
kwa sababu hakika mtajibu mbele za Mungu
when the secrets of all hearts shall be disclosed.
wakati siri za mioyo za watu itakapowekwa wazi.
That if any of you,
Iwapo katikati yenu ni wajua
know any impediment
kizuizi chochote kwa nini msiunganishwe kihalali katika uelewano takatifu, sema jambo hilo sasa.
why you should not be lawfully joined together in this holy matrimony, do you now confess it? Ninyi wawili, kama unaona msichana haifai, pengine vile umepanda mlima hii ukaona vile mvua inanyesha, ukasema, "Ah, nibadilishe ndoa hii.
Kama unaona haifai, haifai,
Sitaki tena, sitaki huyu jamaa niunganishwe naye."
sitaki
Sema, wewe kijana, sema umeona msichana ni kama si sura mzuri ama nini, ama kuna kitu umeona sahihi wewe ukasema, ah, huko umeona, ongea.
sema sema huko umeona, sema sasa, sema
Kama unaona kuna kitu ambayo haifai muunganishwe, sema, confess it.
kuona, sema, sema sasa,
For be it sure unto you that any person
na iwe hakika kwenu ya kwamba mtu yoyote
that are joined otherwise
ambao wameunganishwa kwa njia nyingine
than God's word does not allow,
nje na vile neno la Mungu linaporuhusu,
their marriage is not lawful.
ndoa yao si halali.
Kama pengine mlikutana na msichana kisiri, mlipigania simu na mkakutana Chwele ama Ololunga huko ama Mimbinia ama sijui wapi kule Kajiado ama sijui Transmara, mlipigania simu kisiri na ukaona, ah, siwezi kuunganisha sababu neno la Mungu linasema haunganishi watu ambaye wamekutana.
Wapi?
Sema, confess it.
Sema sasa mbele za Mungu. Sema.
Basi si mmenyamaza. Believing that you have done considered this solemn application,
Sasa mkiamini ya kwamba mmekubaliana na uamuzi wenu huu mtakatifu,
mnyamaze tangu leo, mtu asiongee tena.
tangu
Alisema, oh, kumbe niliolewa kwa mtu fulani, Kama hawataniunganisha, mnyamaze tangu leo.
kwa Tangu leo.
But believe that you have duly considered this solemn application
Kwa kuamini ya kwamba mmechagua tukio hili
that you are about to assume,
ambalo mnaliendea sasa kulitekeleza,
that you are prepared to enter upon the same,
ya kwamba mmeamua kuliendea jambo hilo vivyo hivyo kwa uchaji na kwa kicho, kwa heshima na katika kumwogopa Mungu,
reverently, discreetly, wisely, and in the fear of God, I shall propose to you the marriage covenant.
nitawapendekezea nadhiri kiapo cha ndoa.
You will declare the same
Mtaapa vivyo hivyo
as you join your right hand.
huku mkiwa mkiunganisha mikono zenu.
I want to propose your marriage covenant.
Nataka kuwapendekezea
You will declare to me as you join your right hand.
viapo za nadhiri za ndoa vile mnavyounganisha mikono yenu ya kulia.
So you can join your right hands. Do you know your right hand?
Je, mnajua mikono yenu?
Join your right hands.
Mikono yenu ya kulia na natumai mmeamua hiyo kwa kuunganisha mikono zenu za kulia.
Yes. I think you have declared the same by joining your right hands. Now that you have joined your right hand,
Kwa hiyo sasa mmekwisha kuunganisha mikono zenu za kulia.
my brother,
Ndugu yangu,
will you take this woman to be your lawful wedded wife?
je, utamkubali huyu mke wako kuwa mke wako wa halali wa ndoa?
To live together in this holy state of matrimony?
Mpate kuishi pamoja katika uelewano wa kitakatifu?
Do you promise to love,
Je, wamwahidi kumpenda,
honor,
mheshimu
cherish in sickness
na umtunze katika magonjwa
and health,
na katika afya, katika utajiri,
riches, yes, poverty?
katika umaskini?
Will you forsake all others and cleave thee only unto her as long as you both live thee?
Je, utawawacha wote na ukatae wote na umkumbatie tangu leo hata mtakapoishi?
Amesema utawacha wengine na umwangalie yeye peke yake.
Wote mkumbatie peke yake.
Amesema ndio, hata angalia wengine tena. Basi naenda kwa msichana. Dada, sister, will you take this man to be your lawful wedded husband?
Je, utamtoa huyu mume wako kuwa mume wako wa ndoa na halali?
To live together in this holy matrimony?
Muishi pamoja katika uelewano mtakatifu?
Do you promise to love,
Je, unamwahidi kumpenda,
honor,
mheshimu,
cherish in sickness
umkumbatie katika magonjwa
and health,
na katika afya,
riches or poverty?
katika umaskini au utajiri?
Will you forsake all others
Je, utawacha wengine wote
and cling thee only unto him as long as you live?
na upate kumkumbatia hii pete mradi tu mko hai?
Hallelujah.
Haleluya.
Is there any ring here?
Je, kuna pete yoyote hapa?
Do you have any token?
Je, kuna ishara yoyote kama pete?
Just a ring. Just hold your Just hold your hands.
Pete tu. Shikeni tu mikono yenu.
Just one ring.
Pete moja tu.
You will put it on the Bible.
Mtaiweka hapa kwenye Biblia hii.
I want a token here.
Nataka ishara hapa na
Amen. That this covenant
ya kwamba agano hii ambayo inafanywa
that is being made will always be kept.
daima itahifadhiwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
I have required a ring.
Nimehitaji pete.
Praise God.
Amina.
That this covenant will be kept.
Ya kwamba mkataba huu utawekwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I think the sister, you will take this ring here and give to your husband.
Utachukua hii pete hapa na mpe mme.
You will give to your husband.
Mpe yeye.
Praise God.
Amina.
For the bridegroom.
Kwa ajili ya bwana harusi.
Now,
Sasa,
brother,
ndugu,
you will now
sasa hivi
join hands again.
mtaungana tena mikono zenu za kulia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Then put them upon the Bible.
Muiweke mikono hii mkiwa mmeshikana, mmeshikana na hii Biblia.
Praise God. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Na amina.
Hallelujah. Praise God.
Amina.
Take off from the Bible.
Iondoe mikono kwa Biblia.
You can put that ring upon the sister, then you will join again your hands. Put them upon the Bible.
Tumepatia dada.
Unaweza kumwekea. Let the sister atamwekea. Then you will join hands.
Once again.
Put them upon the Bible.
Iweke juu ya Biblia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Brother David, you can pray. Let us all bow down our heads.
Heavenly Father, in this holy matrimony, the token is being made, a vindication of the binded hearts. We thank you